Wasikilizaji wa Radio CDO Kazi na Kazi, ni muda wa kufuata muhtasari wa habari tulizoandalia. Ni mimi mtangazaji wenu Nduwayo Nicole akisaidiwa na fundi mitambo Habiyaremye Joasha.
Radio CDO akazi n'akazi.
Kaya 10,000 ndizo ambazo hazijafanyiwa sensa na hesabu ya waliofanyiwa sensa ni asilimia 99.7. Haya yalitangazwa mchana wa Jumatatu hii na kiongozi wa ofisi ya sensa Nicolas Ndayishimiye kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Kwa muda wa ziada wa sensa kunatarajiwa kukusanya vifaa vilivyotumiwa na kutoa vyeti vinavyothibitisha kuwa familia ilifanyiwa sensa. Bilioni 37 ya pesa za Burundi ndizo zilizobaki baadhi ya pesa zilizotarajiwa kutumiwa kwenye Wizara ya Kazi na Ajira mwaka 2022 kwenda 2023. Ni wakati wizara hiyo iliomba itumie pesa zinazozidi kidogo bilioni 40, lakini ilitumia bilioni 3 tu, inamaanisha asilimia 7.01. Na haya yanatia mashaka mabunge kutokana na ripoti iliyoandaliwa na kamati ya bunge inayohusika na uchunguzi wa matumizi ya fedha za umma na wizara mbalimbali. Veniste Muyabaga, waziri wa kazi na ajira, alihudhuria kikao cha bunge Jumatatu hii alipotangaza kuwa hizo bilioni 37 zilizosalia ilikuwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kusawazisha mishahara ya wafanyakazi na pesa hizo zilirudishwa kwenye hazina ya serikali. Mpango huo wa kusawazisha mishahara ya wafanyakazi ulianza kutekelezwa tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2023. Vijana wa vijiji vya Bujumbura tayari wametambua kuwa kazi za kiufundi ni muhimu sana na kutotegemea kazi za ofisini. Anayefanya kazi ya ujenzi Ernest Kabayaseke aliongea na Radio CDO Kazi na Kazi aliposema kuwa alianza kufanya kazi hiyo alipokuwa anasoma kwenye shule za sekondari na ni miaka mitano tangu alipoanza kufanya kazi hiyo na anafanyia kazi jijini Bujumbura hata mikoani. Punde tunapoongelea habari za kazi za kiufundi, mmoja miongoni mwa mafundi wa viatu anayefanyia kazi kijijini Gikungu tarafani Ntahangwa alijulisha Radio CDO Kazi na Kazi kuwa kazi hiyo ni nzuri. Kazi hiyo inamsaidia kwa yasiyokuwa machache, kwa mfano kununua mavazi, chakula na mengineyo. Ijapokuwa mambo yalivyo, fundi huyo alisema kuwa wanakumbana na changamoto nyingi kama kukosa mtaji na vifaa wanavyotumia vinapopanda bei sana. Hayo yanaleta utata kati yao na wateja. Gundi, dawa ya viatu navyo pia vilipandishwa bei, hata nyumba wanamofanyia kazi zinalipwa kodi kubwa. Mfanyakazi huyo anahimiza vijana wengine kutodharau kazi za kiufundi, kuwa hatua aliyoipiga hadi sasa ni nzuri. Pia anaona kuwa kazi hiyo itamsaidia maishani. Mfanyakazi huyo anajulisha kuwa kwa siku anapata pesa 20,000 na siku za baadaye atakuwa tayari amefika kwenye hatua bora zaidi. Pia alisema kuwa atasaidia vijana wengine kwa kuwafunza kazi hiyo, na anatia moyo vijana wote na kuwahimiza kupenda kazi yoyote. Wanaojishughulisha na kazi za umeme wanajulisha kuwa kazi hiyo ni muhimu sana. Tunajulisha anayefanya kazi hiyo Samuel Nahimana anayefanyia kazi kijijini Kamenge alipojulisha wenzetu kuwa aliamua kufanya kazi hiyo kwa sababu alikuta kuna faida nyingi, ndipo alipoanza kujifunza kazi hiyo kwa kina kwenye kituo kinachojishughulisha na mambo hayo Kota Asiatique. Ndani ya miaka 4 anayofanya kazi hiyo tayari amepiga hatua kubwa maishani. Kwa mfano, anapofanya kazi hiyo anapata pesa za kutosha na anashukuru kwa sababu anajiendeleza maishani.
Kwenye mambo ya uchumi kama kununua chakula, mavazi na kadhalika. Samuel Nahimana anahimiza vijana wengine kufanya kazi kwa bidii ili waweze kutunza familia zao siku zijazo. Kwenye upande wa michezo, baada ya kumalizika kwa wiki ya tano ya mechi hodari za Primus League, tunawajulisha orodha ya wiki hii. Timu ya Msonga TSA inaongoza na alama 11, timu ya Bumamuru FC inachukua nafasi ya pili na alama 9, timu ya Aigle Noir inachukua nafasi ya tatu na alama 9, timu ya Vitalo FC inachukua nafasi ya 4 na alama 8, na hatimaye timu zinazochukua nafasi ya mwisho ni timu ya Royal Vision 2026 na alama 2. Timu ya Burundi Sport Dynamic inachukua nafasi ya 15 na timu ya Moso Sugar inamaliza na alama 0 na deni ya mabao 11. Mashindano ya mpira wa kikapu kwa upande wa wanawake yalimalizika. Acha tuwajulishe orodha ya mechi hizo. Timu ya Les Gazelles inaongoza na ushindi 12. Timu ya Urunani inachukua nafasi ya pili na ushindi 11. Timu ya Gladiators inachukua nafasi ya tatu na ushindi 10. Timu ya Young Sisters inachukua nafasi ya 4 na ushindi 6. Timu ya Messager inachukua nafasi ya tano na ushindi 6. Hatimaye timu ya Rumuri inachukua nafasi ya mwisho bila ushindi. Tuwajulishe kuwa timu ya Les Gazelles, timu ya Urunani, timu ya Le Gladiators na timu ya Young Sisters zitacheza kwenye mechi za play-off na mechi za nusu fainali zitakazoanza Alhamisi hii tarehe 26 mwezi Septemba mwaka 2024. Huu ni mwisho wa muhtasari wa habari tulizoandalia. Asante kwa kututega sikio. Asante kwa fundi mitambo Habiyaremye Joachim. Mlikuwa nami mtangazaji wenu Nduwayo Nicole. Kwaherini.